Mseto Leo.
Duru zetu alasiri.
Duru zetu alasiri.
Naam, hujambo msikilizaji popote pale unapoendelea kusikiliza matangazo haya kutoka Ngara, Kagera nchini Tanzania. Hii ni Radio Kwizera FM. Kwa sasa ni saa 10:01 alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki, sawia na saa 9:01 alasiri kwa saa za Afrika ya Kati. Karibu katika kipindi cha Mseto Leo ambacho kinakupa saa 2:30 za kupata habari, kurasa mitandaoni, uchambuzi na maoni. Na sasa karibu tuanze sehemu ya kwanza ya kipindi cha makala ya Duru Zetu Alasiri. Leo ni Alhamisi ya Novemba 14 ya mwaka 2024. Karibu katika makala ya Duru Zetu Alasiri, makala ambayo inakuletea dakika 30 za taarifa mbalimbali ikiwemo uchumi, uchambuzi na michezo. Mimi Laurent Gervas na tulionayo katika makala haya ya Duru Zetu Alasiri hii leo. Mbunge wa jimbo la Ngara mkoani Kagera Bwana Ndayisaba George Ruhoro asema ameridhishwa na ujenzi wa shule mpya ya sekondari Ruhugu katika kata ya Bukiriro wilayani Ngara mkoani Kagera.
Nimeridhishwa sana na muonekano wa majengo kwa macho. Majengo yamejengwa vizuri, matofali vizuri, yamepangiliwa vizuri. Workmanship kwa kweli inaonekana ni ya uhakika, lakini nimefarijika kumkuta mkuu wa shule akiwa anasimamia vizuri. Kwa kweli niweze kusema kwamba mimi nimefarijika.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango amesema ni muhimu uvumbuzi na ubunifu wa vijana katika matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kuzingatiwa. Na Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini Kenya KCCB limeionya serikali juu ya mauaji ya kiholela na ufisadi uliokithiri nchini humo.
Corruption may not always involve financial benefits.
Ufisadi huenda usihusishe manufaa ya kifedha kila mara, bali matumizi yasiyo ya haki ya cheo na mamlaka au matumizi mabaya ya ofisi. Tumeshangazwa na matukio ya mara kwa mara yanayoripotiwa ya utekaji nyara, kupotea, kuteswa na mauaji ya Wakenya. Pia tunalaani kuongezeka kwa mauaji ya wanawake. Hii imesababisha hasira na chukizo kubwa. Familia nyingi bado zinakabiliwa na kupoteza watoto wao.
Are still grappling.
Tuandikie maoni yako kupitia namba ya ujumbe mfupi ya 0692573615, nami moja kwa moja maoni yako nitayasoma wakati utakapowadia. Tunaanza kwa taarifa kamili ya habari ikisomwa kwako nami Laurent Gervas. Hospitali ya Rufaa ya Kanda Chato kwa mara ya kwanza imefanikiwa kufanya upasuaji mkubwa wa kuondoa uvimbe kwenye ubongo wa mtoto wa miaka 9. Upasuaji huo umefanyika kwa kushirikiana na madaktari bingwa na ubingwa bobezi wa mifupa, ubongo, mgongo na mishipa ya fahamu katika kutoka taasisi ya magonjwa ya mifupa na ubongo Muhimbili Moi. Akizungumzia suala hilo, daktari bingwa bobezi wa ubongo kutoka Moi, Dr. Alpha Kinghomela amesema hiyo ni sehemu ya mafanikio ya kambi ya madaktari bingwa iliyoanza rasmi mwezi Novemba 4 mwaka huu. Amesema mtoto huyo anaendelea vizuri na ameanza kujitambua na kuweza kuongea tofauti na awali alikuwa amepooza na kupoteza ufahamu, na kuwa kipindi hiki atakuwa chini ya uangalizi wa madaktari. Mbunge wa jimbo la Ngara mkoani Kagera Bwana Ndayisaba George Ruhoro amesema ameridhishwa na ujenzi wa shule mpya sekondari Ruhugu katika kata ya Bukiriro wilayani Ngara mkoani Kagera. Ametoa kauli hiyo baada ya kufanya ziara ya ukaguzi wa shule hiyo na kuzungumza na baadhi ya wananchi wa kata ya Bukiriro wilayani Ngara. Amesema aidha amewaomba wananchi kuendelea kuamini viongozi waliowatuma kuwawakilisha ili kuendelea kushirikiana nao katika kuwaletea maendeleo.
Lakini niseme nimeridhishwa sana na muonekano wa majengo kwa macho. Majengo yamejengwa vizuri, matofali vizuri, yamepangiliwa vizuri. Workmanship kwa kweli inaonekana ni ya uhakika. Lakini nimefarijika kumkuta mkuu wa shule akiwa anasimamia vizuri. Kwa kweli niweze kusema kwamba mimi nimefarijika, na kwa niaba ya wananchi hawa niwahakikishie kwamba salamu hizi zitamfikia Daktari Samia Suluhu Hassan. Atafurahi naye kuona kupitia taarifa hii namna ambavyo fedha yake alivyoituma ilivyofanya kazi vizuri. Ombi langu kwa wananchi hawa, Rais Samia ametutendea mambo mengi sana mazuri wananchi wa jimbo la Ngara, lakini na wananchi wa eneo hili la Bukiriro.
Katika hatua nyingine, Bwana Ndesaba George Ruhoro amewataka wananchi kuendelea kuitunza miundombinu hiyo iliyojengwa na serikali katika maeneo yao ili ilete maendeleo na matokeo chanya yaliyokusudiwa. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Iringa imeviomba vyama vya siasa na wadau wengine kushirikiana kudhibiti vitendo vya rushwa kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika Novemba 27 mwaka huu. Mkuu wa TAKUKURU mkoani Iringa, Domina Mukama, amesisitiza umuhimu wa wananchi kutoa taarifa dhidi ya vitendo vya utoaji rushwa vinavyoweza kujitokeza katika uchaguzi. Mukama ameongeza kwamba TAKUKURU imeanza kupokea malalamiko mbalimbali yanayohusiana na rushwa katika kipindi hiki na kuhimiza wale wanaotoa taarifa kuwa tayari kutoa ushirikiano wa kina. Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI imesema ratiba za kampeni kutoka kwenye vyama vya siasa zitakapokuwa tayari kujadiliwa Jumamosi ya Novemba 16 mwaka huu. TAMISEMI imesema awali ratiba ilikuwa iwasilishwe leo Novemba 14, hivyo imesogezwa mbele kutokana na waziri wa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa kuongeza siku mbili za rufaa za wagombea. Awali rufaa zilikuwa zisikilizwe kuanzia Novemba 10 hadi 13 na sasa zitalazimika kumalizika saa 12 jioni kesho Ijumaa ya Novemba 15. Novemba 17 itakuwa ni siku ya uwasilishaji wa ratiba za mikutano ya kampeni kwa mkuu wa polisi wilaya. Aidha, kampeni za uchaguzi huo zitaanza Novemba 20 hadi 26 na uchaguzi wenyewe utafanyika Jumatano ya Novemba 27 mwaka huu, siku ambayo inatarajiwa kuwa siku ya mapumziko. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango amesema ni muhimu uvumbuzi na ubunifu wa vijana katika matumizi ya nishati safi ya kupikia ili kuzingatiwa. Dr. Mpango ametoa kauli hiyo alipohutubia kwa niaba ya Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkutano unaolenga kuwaleta pamoja viongozi, watunga sera na wadau mbalimbali kujadili changamoto zilizopo barani Afrika katika kufikia matumizi ya nishati safi ya kupikia. Katika mkutano huo wa mabadiliko ya tabia nchi COP 29 unaoendelea mjini Baku nchini Azerbaijan, Dr. Mpango amesema ili kufikia Afrika na dunia katika lengo la matumizi ya nishati ni lazima kuweka mikakati madhubuti itakayosaidia vijana katika uvumbuzi wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini Kenya KCCB limeonya serikali juu ya mauaji ya kiholela na ufisadi uliokithiri nchini humo. Wamesema hayo leo wakati wakizungumza katika mkutano na vyombo vya habari, maaskofu hao wakiongozwa na rais wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini Kenya, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Kisumu, Askofu Maurice Makumba. Askofu Makumba ameitaka serikali ya Kenya kuhakikisha inakomesha vitendo vya rushwa na ufisadi vinavyoathiri maisha ya Wakenya kwa ujumla. Amesema kama Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini humo wanaitaka serikali kuwajibika na kuwapunguzia Wakenya mzigo wa gharama za maisha.
Corruption may not always involve financial benefits.
Ufisadi huenda usihusishe manufaa ya kifedha kila mara, bali matumizi yasiyo ya haki ya cheo na mamlaka au matumizi mabaya ya ofisi. Uchoyo mkubwa tunaoshuhudia ni wa kushtua na kuvunja moyo, ukiukwaji wa haki za binadamu na uhuru wa kujieleza. Tumeshangazwa na matukio ya mara kwa mara yanayoripotiwa ya utekaji nyara, kupotea, kuteswa na mauaji ya Wakenya. Pia tunalaani kuongezeka kwa mauaji ya wanawake.
Hii imesababisha hasira na chukizo kubwa. Familia nyingi bado zinakabiliwa na kupoteza watoto wao.
Are still grappling with the loss of their children.
Askari wawili na raia mmoja wameuawa na wengine watatu wamejeruhiwa katika mlipuko wa bomu uliotokea kando ya barabara katika mji mkuu wa Somalia, Mogadishu. Ali Ahmed, afisa wa usalama wa mji huo mkuu wa Mogadishu, amethibitisha habari hiyo na kusema kwamba shambulio hilo limetokea katika kitongoji cha Dainile cha Mogadishu na limesababisha mlipuko wa bomu lililokuwa limetegwa kando ya barabara. Watu wengine watatu wamejeruhiwa katika mlipuko huo na kupelekwa katika hospitali kwa ajili ya matibabu. Genge la Al-Shababu ambalo tangu mwaka 2007 limeendesha mauaji na mashambulizi ya kigaidi nchini Somalia limedai kuhusika na shambulio hilo. Na watu 16 wamefariki wakati mashua waliokuwa wakisafiria kupitia mtoni magharibi mwa Madagascar kukumbwa na maporomoko ya udongo. Kwa mujibu wa wakala wa usafiri na safari za baharini, bandari na mito wa nchini humo Madagascar, ajali hiyo ya kwenye mto ilitokea usiku wa kuamkia Jumatano. Taarifa iliyotolewa na wakala huo imesema kwamba boti hiyo ikiwa na abiria 26 ilisimama kwenye bandari karibu na usiku wa manane wakati maporomoko ya ardhi yalipopiga eneo hilo na kuua watu 16 papo hapo. Abiria wengine 10 waliokolewa wakiwa salama na kwa sasa wanaendelea na matibabu. Mwisho wa habari, na hii ni Radio Kwizera FM 2024. Funguka. Taarifa ya habari imesomwa kwako nami Laurent Gervas. Msikilizaji, unaendelea kusikiliza makala ya Duru Zetu Alasiri kutoka Radio Kwizera FM, na nafasi ya kuendelea kuniandikia maoni yako kupitia namba ya ujumbe mfupi ya 0692573615, nami maoni yako nitayasoma wakati utakapowadia. Unaendelea kusikiliza makala ya Duru Zetu Alasiri, habari kuu leo hii. Mbunge wa jimbo la Ngara mkoani Kagera Bwana Nsaba George Ruhoro asema ameridhishwa na ujenzi wa shule mpya ya sekondari Ruhugu katika kata ya Bukiriro wilayani humo.
Nimeridhishwa sana na muonekano wa majengo kwa macho. Majengo yamejengwa vizuri, matofali vizuri, yamepangiliwa vizuri. Workmanship kwa kweli inaonekana ni ya uhakika, lakini nimefarijika kumkuta mkuu wa shule akiwa anasimamia vizuri. Kwa kweli niweze kusema kwamba mimi nimefarijika.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango amesema ni muhimu uvumbuzi na ubunifu wa vijana katika matumizi ya nishati safi ya kupikia ukazingatiwa. Na Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini Kenya KCCB limeionya serikali juu ya mauaji ya kiholela na ufisadi uliokithiri nchini humo.
Corruption may not always involve financial benefits.
Ufisadi huenda usihusishe manufaa ya kifedha kila mara, bali matumizi yasiyo ya haki ya cheo na mamlaka au matumizi mabaya ya ofisi. Tumeshangazwa na matukio ya mara kwa mara yanayoripotiwa ya utekaji nyara, kupotea, kuteswa na mauaji ya Wakenya. Pia tunalaani kuongezeka kwa mauaji ya wanawake. Hii imesababisha hasira na chukizo kubwa. Familia nyingi bado zinakabiliwa na kupoteza watoto wao.
Are still grappling with the loss of their children.
Kwanza unajiunga nasi ni Radio Kwizera FM ikikutangazia kutoka Ngara, Kagera nchini Tanzania. Msikilizaji, unaweza kuendelea kutufuatilia pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram na YouTube. Huko utapata taarifa mbalimbali ambazo tumekuwekea, lakini pia makala haya ya Duru Zetu Alasiri unaweza kuisikiliza moja kwa moja kupitia akaunti yetu ya Kwizera TV huko mjini YouTube. Msikilizaji, ikiwa kwa sasa ni saa 10 na dakika 16 alasiri kwa saa za Afrika ya Mashariki, saa sawia na saa 9 na dakika 16 alasiri kwa saa za Afrika ya Kati. Na sasa ni wasaa wa uchambuzi yakinifu wa taarifa zetu, ambapo tunaanza kwa taarifa kwamba kama ulivyosikia katika taarifa yetu ya habari ni kwamba mbunge wa jimbo la Ngara mkoani Kagera Bwana Ndayisaba George Ruhoro amesema ameridhishwa na ujenzi wa shule mpya ya sekondari Ruhugu katika kata ya Bukiriro wilayani Ngara. Ametoa kauli hiyo baada ya kufanya ziara ya kukagua miradi mbalimbali ya kimaendeleo ambayo inatekelezwa katika jimbo la Ngara na kuzungumza na baadhi ya wananchi wa kata ya Bukiriro wilayani Ngara. Amewaomba wananchi hao kuendelea kuamini viongozi waliowatuma kama wawakilishi wao katika masuala ya kimaendeleo na shughuli za kiserikali ili kuhakikisha wanaendelea kushirikiana pamoja katika kuwaletea maendeleo wao wenyewe.
Mwanzoni mwa mwaka huu, mwanzoni kabisa, nilifanya mkutano wa hadhara kwenye kijiji hiki na wananchi walileta kilio chao kwa mbunge, lakini pia diwani wao Eric Nkiramachumu naye alileta kilio hicho hicho. Wananchi walikuwa wakihitaji sekondari kutokana na jiografia ya kata hii ya Bukiriro ambapo watoto wanasafiri umbali mrefu sana kwenda shule za sekondari, shule ya sekondari Bukiriro iliyopo. Kwa hiyo nilipokwenda bungeni nilipeleka kilio hiki kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kamweleza kwamba wananchi hawa kweli sekondari ya pili ni hitaji lao la msingi. Na baada ya kufikisha kilio hicho niliendelea kufuatilia mpaka fedha ilipotolewa na ikatumwa kuja hapa kwa ajili ya kujenga shule mpya ya sekondari ambayo kwa taarifa za awali za mikutano iliyofanyika kwenye kamati za maendeleo ya kata ODC, shule hii ina uelekeo wa kuitwa Ruhugu Secondary School ama vyovyote vile ambavyo wananchi itawapendeza shule hii iweze kuitwa. Lakini niseme nimeridhishwa sana na muonekano wa majengo kwa macho. Majengo yamejengwa vizuri, matofali vizuri, yamepangiliwa vizuri, workmanship kwa kweli inaonekana ni ya uhakika. Lakini nimefarijika kumkuta mkuu wa shule akiwa anasimamia vizuri. Kwa kweli niweze kusema kwamba mimi nimefarijika, na kwa niaba ya wananchi hawa niwahakikishie kwamba salamu hizi zitamfikia Daktari Samia Suluhu Hassan. Atafurahi naye kuona kupitia taarifa hii namna ambavyo fedha yake alivyoituma ilivyofanya kazi vizuri. Ombi langu kwa wananchi hawa, Rais Samia ametutendea mambo mengi sana mazuri wananchi wa jimbo la Ngara, lakini na wananchi wa eneo hili la Bukiriro. Kusemesha ukweli, ndugu zangu, mtu kukupa fedha za kujenga sekondari mbili ndani ya kata moja, maana yake ni kwamba mkiendelea kutuweka madarakani, sasa hivi inabidi tuweke kidato cha tano na cha sita hapa. Tutaanza kujenga hoja kwamba sasa watoto wanaomaliza form 4 kwenye kata hii ni wengi, tunataka kidato cha tano na cha sita, na baadaye tutaanza kuomba vyuo hapa hapa, na kwa kadiri taasisi zitakavyoongezeka ndivyo idadi ya watu itakavyoongezeka, ndivyo mahitaji yatakavyoongezeka ya malazi, vyakula na kadhalika, na ndiyo maendeleo yenyewe.
Naam, huyo ni mbunge wa jimbo la Ngara Bwana Ndayisaba George Ruhoro wakati akizungumza na baadhi ya wakazi wa kata ya Bukiriro wilayani Ngara mkoani Kagera. Msikilizaji, kazi za kupambanua barabara ya taifa namba 5 katika mji wa Uvira mashariki mwa DRC na kuijenga kwa kiwango cha lami zinaendelea vizuri, huku baadhi ya maeneo kukiwa na utata. Katika mazungumzo na kiongozi wa vijana mjini Uvira Bwana Chato Changu amesema kwenye mkutano wa usalama na maendeleo ambao umefanyika leo wamechukua uamuzi wa kuvunja nyumba ambazo bado zipo katika maeneo ya hifadhi ya barabara. Amesema huko baadhi ya kata ambako upana wa mita 30 wa barabara hiyo hadi sasa bado haujahesabiwa na kupimwa vilivyo. Hivyo basi shirika linalohusika na kujenga barabara hilo linatakiwa kuanza kazi ya kubomoa nyumba hizo ili kupisha ujenzi uweze kuanza.
Kulikuwa kikao juu ya evaluation ya barabara RN5 ambayo iko inajengewa na serikali ya Kongo.
kutoka kuanzia kwenye poro ya Kalundu hadi pale Kavimvira. Meya wa jiji wa vile ya Uvira ndio mwenyewe ameitisha kile kikao. Mulikuwemo entreprise ya ESK yenye kujenga, société civile, jeunesse, maservisi mbalimbali ya mairie yote ilikuwa kama vile urbanisme, habitat, conservateur wa titres immobilier, cadastre na watu wengine. Imeonekana ya kwamba barabara gisi kutegemea iwe na urefu, iwe na hauteur, manake ufupi ya 30 metre, kuna nafasi ambapo 30 metre haienei. Kuna nafasi ambapo barabara inapima 30 metre na ufupi, kuna nafasi piko 20, kuna nafasi piko 25, kuna nafasi piko 18, kuna nafasi piko 17. Hiyo ni hatua ya kwanza. Imeonekana kuwa hiyo ingaliki utata juu barabara haijaenea kabisa upana wake wa mita 30. Ya kwanza utaelewa kwamba wapartisipa wote kwenye kikao cha leo walishukuru wakaaji wa Kasenga juu kuanzia kwenye kilalo cha Mulongwe mpaka kwenye Kavimvira pale Kurompwe barabara inaenea mita 30, lakini kuanzia kwenye kilalo cha Mulongwe kuendelea mpaka kwenye kilalo cha Kavimvira hapo kuna shida, barabara haijaenea mita 30. Na tumeamua kupiga kwamba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano ya wiki inayokuja kufanya madesanti. Sisi wenyewe tunapima kuona wapi kwenye eneo mita 30 na nyumba gani ibomolewe, kwa sababu barabara tunaitaka kabisa kwa hamu kubwa sana kwa ajili ya kumodernize vile yetu ya Uvira, lakini pia kufavorize Uvira standard ya mavile international, surtout iko ville frontaliere kwa Bujumbura, Rwanda, Tanzania na Zambia pia. Hiyo ndio alikuwa maamuzi makubwa, na ilimesemekana kwamba kila mtu aanze kusensibilize, kila mtu abomoe kabla hatujashuka ile lendi na wiki nzima. Mtangazaji, nakwambia kwamba tumejua watu wote wenye kuwa na traffic d'influence kwa ajili ya hii barabara. Nikutajie mmoja tu hapa Uvira, alikuwa bwana Kankezo. Kankezo ambaye alikuwa administrateur wa zamani wa teritwari ya Uvira. Huyu bwana Kankezo amejitia kwenye kifua, amemenase watu, maaudio zake ziko mpaka asema kwamba ataua meya wa vile sijui nini, na imefanyika kama conseil sécurité kumuitisha, kuongea naye, kumconscientiser, kumwambia kwamba ile ilikuwa udongo wa serikali, aachane na aombe Mungu ampatie mali nyingine. Influence politique tu comme financiere iko, lakini barabara baba haiko ya mtu, haiko ya chako changu, haiko ya meya wa jiji, barabara haiko yako wewe mtangazaji. Barabara ni kwa faida ya watu wote. Ndio maana tunaamua tu kuambia watu kwamba aachane na mambo ya influence. Mtangazaji, kabla ya kupatia estimatif ya barabara, nikwambie kwamba imesemekana kwamba barabara tena haitapita ndani ya manyumba ya watu wanaopatikana mkartie Kalundu, lakini barabara ita nafasi ambapo imekuwa zamani or nafasi kwa zamani kulikuwa hako maji or pale kunaomba hela nyingi, ndio maana imesemekana kunaweza kukuwa avena kontra ingine nyipya kwa ajili wa ndugu zetu wa entreprise ya Burundi wasaidie kufanya barabara kuwa nzuri. Estimation ya leo ni kwamba espace ya Kasenga barabara iko salama, terrassement imeendeka vizuri. Espace ya Mulongwe ndio kwenye kunakuwa utata. Nikwambia kwamba phase ya kwanza ambayo ni phase ya terrassement tuseme kwamba iko 50%, iko phase ya 50%. Anatanda tuangalie kazi ya hii wiki ama 60%.
Naam, hiyo ni taarifa kutoka kule mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, msikilizaji. Na sasa ni wasaa wa duru uchumi na biashara, na tunaungana na mwenzetu Asma Ahmed.
Asante sana studio. Na leo katika duru uchumi na biashara, msikilizaji, ni kwamba Benki Kuu ya Tanzania BOT imesema ikiwa msimamizi wa taasisi ya fedha nchini itaendelea na jukumu la kuhakikisha sekta ya fedha inakuwa imara, thabiti na stahimilivu, itasaidia kuwezesha shughuli za kiuchumi kupatikana kwa wakati na kwa usahihi. Hayo yamesemwa leo jijini Dar es Salaam na kaimu meneja wa huduma ndogo za fedha Dickson Gama, Wakati akifungua mafunzo kwa wahariri na waandishi wa habari kuhusu usimamizi wa mikopo mtandaoni. Amesema semina hii ina umuhimu mkubwa kutokana na ongezeko la huduma za utoaji mikopo mtandaoni pamoja na changamoto zake. Amesema mikopo ya mitandaoni imekuwa ni sehemu ya mfumo wa fedha, kwani imerahisisha utoaji wa huduma za mikopo kwa urahisi na kwa kasi zaidi. Aidha, hata hivyo, amesema kutokana na changamoto hizo ndio maana wamekuwa mstari wa mbele katika kutoa elimu ili kufanya huduma hiyo kuwa na manufaa kwa wananchi, hasa baada ya mtoa mkopo kuidhinishwa na BOT. Na kwingineko, msikilizaji, tuangazie sasa viwango vya ubadilishaji wa fedha za kigeni kwa mjibu wa Benki Kuu ya Tanzania. Dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2634 na kuuzwa kwa shilingi 2660. Shilingi ya Uganda imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 69 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 72. Shilingi ya Kenya imenunuliwa kwa shilingi 20 na senti 46 na kuuzwa kwa shilingi 20 na senti 50. Faranga ya Rwanda imenunuliwa kwa shilingi 1 na senti 89 na kuuzwa kwa shilingi 1 na senti 96, na faranga ya Burundi imenunuliwa kwa shilingi 0 na senti 89 na kuuzwa kwa shilingi 0 na senti 88. Ni hayo tu katika duru uchumi na biashara. Mimi ni Asma Ahmed wa Radio Kwizera FM.
Naam, asante sana Asma Ahmed kwa hayo katika Duru Uchumi na Biashara. Na sasa moja kwa moja natazama maoni yako msikilizaji ambayo umetutumia kupitia namba ya ujumbe mfupi ya 0692573615. Naanza na maoni yake, huyu anasema naitwa Prosper Makoe Ngihinda wa Nemba, Biharamulo, Kagera, Tanzania. Anasema hakika serikali za mitaa zina jukumu la kuimarisha demokrasia na kutumia kuharakisha maendeleo. Rushwa ni adui wa maendeleo, ndicho anachokizungumza hapa katika maoni yake. Lakini huyo anasema vizuri sana kuona maaskofu hao wa Kikatoliki wanapinga vitendo hivyo ikiwemo ufisadi huko Kenya. Ni Erastus Msafiri anasema anatokea Kagera, Tanzania. Anasema 2024 funguka. Asante kwa maoni yako. Jackson Ibrahim kutoka maeneo ya Chigufi, Kumtana, Ngara, Kagera, Tanzania anasema anampongeza sana Ndayisaba Ruhoro, maana kweli anaupiga mwingi sana, tuko pamoja, pongezi sana kwake, hakika anastahili mitano tena, ndicho anachokizungumza. Anaitwa Mediboy kutoka maeneo ya Rubona, Mayenzi, Ngara, Kagera, Tanzania. Haya, asante kwa ujumbe wako japo haujagusia taarifa zetu. Huyu anasema anaitwa Matias Chubahilo kutoka 89.7 kule Shinyanga mjini. Unasema pongezi kwenu sana Radio Kwizera FM kwa matangazo yenu bora. Huyu anasema anaitwa Joseph kutoka maeneo ya Kumwendo, Ngara, Kagera, Tanzania. Anasema haya, asante. Huyu anasema anaitwa Boazi Bruno wa Kumwendo, Ngara, Kagera, Tanzania. Haya, anasema naitakia mafanikio mema. Haya, asante. Lakini huyu anasema anaitwa Celestini Mlilo kutoka maeneo ya Katanda, Kihinga, Karagwe kule. Anasema anapongeza sana hapo studio kwa kutuhabarisha habari kemkem. Unasema na wapata vizuri sana, Mungu awabariki sana. Nami kwa niaba ya Radio Kwizera FM nasema asante. Thomas Benedicto wa Mkubu, Ngara, Kagera, Tanzania unasema tuko pamoja sana katika makala ya duru zetu alasiri. Huyu anasema anaitwa Ndayubaha wa Kigarama. Ndayubaha wa Kigarama anasema naipongeza serikali kwa kuwapa maendeleo ya shule Mkanda. Haya, asante kwa ujumbe wako huo msikilizaji. Naam, na kwa ujumbe huo mimi nakamilisha makala haya ya duru zetu alasiri. Habari kuu leo hii tulizokuletea ni pamoja na mbunge wa jimbo la Ngara mkoani Kagera Bwana Ndayisaba George Ruhoro asema ameridhishwa na ujenzi wa shule mpya ya sekondari Ruhugu katika kata ya Bukiriro wilayani Ngara. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isidori Mpango asema ni muhimu uvumbuzi na ubunifu wa vijana katika matumizi ya nishati safi ya kupikia kuzingatiwa. Na Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki nchini Kenya KCCB laionya serikali juu ya mauaji ya kiholela na ufisadi uliokithiri nchini humo. Asante msikilizaji kwa kuwa nasi katika sehemu hii ya kwanza ya Mseto Leo ndani ya makala ya Duru Zetu Alasiri. Asante, endelea kusikiliza matangazo mengine yanayoendelea kutoka hapa Radio Kwizera FM. Mimi ni Laurent Gervas.